Ilikuwa ni asubuhi tumefika hospitali, ilikuwa tarehe 24. Tulipofika pale hospitali, mimi nikafika pale hospitali nikakaa, mume wangu ndo akaanza kufanya hizo process za kuonana na dokta. Tulivyoonana na dokta, tukamkuta dokta mwingine wa kike yupo mle ndani. Tulivyomkuta yule dokta tukaongea naye, yule dokta akaniambia kwamba lala hapo nikuangalia. Nikalala kweli pale kitandani, akipo na dokta yule wa kike yumo na mume wangu na yeye mwenyewe Dokta Juma. Nilivyokuwa nimelala pale, akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Nilivyoshuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dokta Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dokta Lichi. Huyo Dokta Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio. Akatupa ile majibu, tukawa tumemrudishia Dokta Juma. Tulipomrudishia Dokta Juma, Dokta Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Kawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale na nilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alipomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kile chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle, akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupatikie dawa, vue nguo nikupatikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniambia amenifanyaje? Amenipatia dawa. Ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia afu akawa ananiziba mdomo.
Mambo gani sasa haya? Tufanyeje? Hao wananchi waende wapi? Lakini haya yote yanafanyika yote, ndugu zangu. Wewe mganga mkuu haupo hapa, hebu usimame. Ni kijana wala sio mzee, una shida gani? Haya yote huwa huyajui wewe? Haya, ukaunda kamati, hili limekuja kwako, ukaunda kamati nzuri tu ya wataalamu ambao sisi tunaamini sote hapa, sio kamati ya kitaalamu. Ulikuwa na la kwako ambalo ulikuwa unataka kulificha, wewe unaficha au ni uzembe au kutokujali whatever. Lakini kamati wewe mwenyewe unaishangaa, kweli ni wewe uliyeiunda, ikatuletea taarifa ya uongo. Mganga mkuu wa mkoa akaunda kamati ya wataalamu ikaleta na comprehensive report ikisema kamati ile iliyoundwa imetoa taarifa ya uongo ya wilaya. Licha ya kuwa mkuu wa wilaya alikuagiza uunda kamati, lakini ulidharau au ni uzembe? Na wewe mmesema rasmi, mmeandika barua TAMISEMI, mmeandika barua TAMISEMI ahamishwe. Hakuna kuhamishwa, asimame kazi. Kama TAMISEMI watamhamisha, wamhamisha, lakini sio kwa nafasi ya mganga mkuu. Tunaelewana? Yaani iwe comment kabisa bolded kwa makosa haya aliyo nayo. Mkurugenzi hapa sijui kama mna mamlaka au ni rasmi, msimamishe huyo mtu kazi. Mganga mkuu lete mganga mkuu mfawidhi hapa, DMO hapa, akaimu hiyo nafasi mpaka mtakapofanya marekebisho baadaye. Kwa sababu haya mambo, huyu bwana yupo hapa ametuundia tume ya uongo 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 na kweli, uongo tu. Ameletewa ripoti akakubaliana nayo. Mganga mkuu analeta ripoti chini ya rasi tofauti, inasema ile kamati hakuna ilichofanya, lakini hakuna mtaalamu aliyemweka. Huyo nesi, wewe na yule uliyempa mwenyekiti wa kamati, afisa lishe sijui nani, wote msimame kazi.